Ushasikia msemo unasema maombi yanabadilisha mambo. Iko hivi, maombi yanabadilisha mambo kwa kubadilisha kwanza mtazamo wako wewe juu ya mambo hayo. Experience yangu kwenye majibu nayopata baada ya kuomba ni kwamba huwa napata mtazamo tofauti juu ya jambo husika ambalo mimi namuomba Mungu aweze kunionyesha njia ama afanye jambo, kwa sababu maombi huwa yanazalisha akili mpya ambayo inahitajika wewe uwe nayo ili kuweza kufanya jambo husika. Unaweza ukashangaa hapo huko unajiuliza, hivyo watu wakiomba wanajuaje kama Mungu amewajibu? Mfano, unamuomba Mungu namna gani ya kuingia sokoni. Unavyoomba, kitu kinachotokea ni kwamba unapata revelation. Hii revelation ni ufunuo. Huu ufunuo kwa lugha nyepesi sisi ya mtaani, ufunuo ni akili mpya ambayo inakujia kichwani, inakupa idea ya nini namna ya kufanya kwenye jambo husika unalotafuta majibu juu yake. Sasa ile ufahamu mpya unaokujia kwamba nilijua mambo haya hayawezekani kwa namna hii, alafu inakujia akili mpya kwamba hili jambo linawezekana kwa namna hii, tena kwa ukubwa kuliko ambavyo ulikuwa unafikiri. Then hapo unapata aha, kumbe nilikuwa natafuta namna ya kuingilia hapa, kumbe kuna milango mingi tu iko mbele yangu naweza nikaitumia kuingia. So kitu kinachobadilika sio kwamba milango inabumbwa, ni namna gani wewe unapata ule ufahamu sahihi utakao kuwezesha kufahamu na kutambua kwamba huu ni mlango na huu mlango utakusaidia kutoka nje, kwa sababu mambo yalivyokaa, the only way ni hii hapa. Hii understanding ndio inaitwa revelation, ufunuo. Biblia inasema niite, kitu ambacho kinamaanisha kuomba, nami nitakuonyesha. Maana yake ni kwamba atakufunulia vitu vikubwa na ajabu ambavyo huvifahamu. Hii ndio inakuwa ni revelation ama ufunuo ama kupata akili mpya ya kugundua. Changamoto ya watu wengi ni kwamba wanafanya pati ya kwanza, wanaomba na kumwelezea Mungu matatizo ama changamoto ambazo wako nazo, lakini wanashindwa kuwa na uvumilivu kuweza kusubiria majibu kutoka kwake. Jibu la Mungu ni ule ufunuo unaopata kwa kutokuwa na haraka ya kuondoka wakati umefanya maombi, ile hali ya kuweza kukaa chini na kuweza kuangalia ni kwa namna gani ufahamu mpya ama uelewa mpya juu ya jambo unavyokuja kwako. Hii ndo tunaita ni ufunuo unaokuja kwako, unaopata baada ya kuwa umeomba kitu fulani. Na hii ndo sehemu kubwa ya muhimu kwenye maombi. Hakuna maajabu yoyote yanayokuja kwa wewe kuleta shida zako, kwa sababu Mungu shida zako anakuwa ameshazijua. Na vile vile Biblia inasema sisi ndo tunaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu sisi hatujui. Badala ya kwenda na mindset kwamba natumia muda huu kuweza kumwambia Mungu shida zangu, bali nenda with mindset kwamba natumia muda huu ni kuweza kutafuta ufahamu wa Mungu juu ya jambo kama hilo linavyotokea maishani mwako. Na ukishapata maarifa sahihi, Mungu anatumia ufahamu uliopata kukusaidia. Cha kwanza, anakusaidia kuweza kuzuia kujirudiarudia tena kwa makosa yale yale uliokuwa unayafanya nyuma kwa kutokufahamu, ili usipate matokeo yale yale ambayo umeyapata na yakakuumiza. Namba mbili, anakusaidia kutumia ufahamu ulionao kuweza kukuongoza kutafuta njia ya kuweza kutoka kwenye changamoto ulionayo kwa sasa. Ondoka na ufahamu huu kwamba tunavyoomba sisi ndo tunabadilika, alafu sisi tukibadilika, Mungu anatutumia sisi kubadilisha mambo yanayotuzunguka.